Hivi huyo mbwa kaja tena mikono mitupu, tutakula nini sisi?
Nasubiri alopoke tu. Akijaribu kulopoka tu, hasira zangu zote nazimalizia kwake.
Hiyo hela mboga iko wapi?
Hela mboga? Umeniagiza mboga mimi? Au ulinipa pesa ya kwenda kununua mboga?
Ina maana huwezi kufanya kitu bila kuambiwa? Nazungumzia hela ya mboga na saa hizi ni saa ngapi mpaka unashangaa?
Wewe unajifanya kidume wewe. Tunafanana mimi na wewe humu ndani. Mimi nataka siku moja na wewe utoke ukatafute pesa. Alafu ni mimi nikuuliza hela mboga iko wapi? Alafu uone inakuwaje? Inapatikana vipi hela mboga?
Unanijibu unavyotaka eh? Unanijibu unavyoona wewe. Na hivyo si ndio unavyotaka tuishi? Si ndio?
Ndio hivyo, mimi nataka tuishi hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Unasemaje wewe mwanaume? Yaani mimi nikazitafute pesa wakati wewe upo. Hivi una akili sawa sawa kweli? Hey, tutaonyeshana. Unavyotaka nataka.
Kitete, Kitete, kila siku nakwambia huruma sio malezi Kitete. Sasa angalia kasha pokonyoka mama yangu. Mama yangu Kitete, sasa umefanya nini? Umeshika mbanga mbanga safi lakini umeshindwa kufanya maamuzi. Kwa nini Kitete?
Hivi mwanamke tumetoka kugombana sasa hivi. Nikimuuliza swali nataka kumuuliza atanijibu kweli huyu? Hivi mwanamke, buku yangu niliacha pale kitandani kachukua nani?
Ah, ameanza kujirudisha taratibu. Naona kabisa muda sio mrefu atajaa kwenye ufa.
Sinakuuliza wewe, mbona unaletea dharau?
Unaongea na mimi?
Kumbe naongea na kisiki mimi hapa.
Ha, we baba we. Maisha umeanza mwenyewe unashindwa kuyamaliza. Nadhani wa kumuuliza kuhusu hiyo buku yako yuko huko ndani kalala. Kamuulize atakupa majibu unayoniuliza mimi. Mimi siyajui.
Mwanamke mbona umekuwa mtu wa ajabu sana? Yaani nikamuuliza yule mtoto mdogo kabisa hata mwezi mmoja hajafikisha.
Wewe si umesema unataka tuishi ninavyotaka? Ndio nataka sasa tuanze ya maisha hivyo yanakushinda.
So nataka tuishi hivyo. Tuendelee. Alafu tuone final itakuwaje?
Wewe! Picha linaanza hilo. Wewe unavyotaka mimi nataka kama nilivyosema. Sasa na huu mwanzo misunjo wiki mzima. Kuba babake.
Wewe mtoto hii mara ngapi? Wewe umemkosa mara moja, mimi nimemkosa mara moja, mara tatu, mara ya pili. Wallahi huyu mimi tunamuua.
Lala sana unajifanya yaani wewe lala sana hapa. Ukipatikana tena siku nyingine mama yangu tunakunyonyoa matako yote hayo fala mpumbavu wewe. Yaani kila siku sisi tuhangaike na mtoto mmoja mdogo tu kabisa tuhangaike na kila siku. Hatuwezi kuhangaika na wewe, wewe nani?
Unajua nini mwanangu? Yaani leo tu uteleze. Mimi kwa sababu gani mimi huku ni kutoka huku before, yaani mimi ni kwa mkimbiaji. Milola mimi ananijua. Milola mimi nakwambia mimi mkimbiaji. Milola nzima hakuna mtu ananikamata mimi kwa nini? Kwa kukimbia. Ule ana bahati na Mungu. Yaani Mungu wake leo ndo kamsaidia.
Wewe kweli Kitete kweli?
Milola mimi ananijua. Mimi nakimbia.
Unasema kweli Kitete?
Wallahi. Mimi na Milola nakimbia wananijua.
Sasa unakimbia Milola nzima hii ndugu yangu umeshindwa kumkamata kifolo kwinyu kama yule wewe kweli unakuwa binadamu au kifolo kwinyu?
Sema tu pale mteleza mwanangu, bila kuteleza.
Sasa wewe naomba nisikilize kwa umakini. Tunaondoka. Oya, sikiliza mjomba, sasa tunaenda kwenye lindo ukipita tena pale wewe mama yangu.
Sema na huyu mbwa anakimbia. Huyu kiumbe. Hiki kiumbe kinaondoka.
Sasa sema anaondoka na mjomba, anaondoka na zile ngongoni zile ngongoni. Sasa nikwambie zile ngongoni zake zile. Anaondoka bala.
Anakimbia huyu mbwa.
Twenzetu kwenye lindo. Tunakusubiri kwenye lindo. Wewe mpumbavu nenda. Wewe uko nyumbani. Acha upumbavu nyumbani ukaongoza ndio.
Yaani basha vurugika, yani nimechoka akili mpaka mwili.
Mambo vipi baba Mashaka? Ah, bwana fresh. Bwana sasa mimi hapo nataka chips, kuku nusu, na mayai mawili kaanga weka pembeni. Nakuja mimi mwenyewe, nakuja kula hapo hapo. Sawa sawa.
Mume wangu unaenda wapi?
Mimi nakwenda kula saa hizi ni mchana huu.
Unaenda kula? Kula sitakiwa ule nyumbani kwako. Mpaka unatoka unaenda kula huko, tatizo liko wapi?
Aha, kumbe chakula kipo. Kama kula ipo basi niekeni ile mke wangu.
Ah, nilete chakula ulete hela, mimi sasa hivi nikafanye mahitaji. Nipatie pesa nikatafute mahitaji nije nipike tule, sio nile tule. Wewe ni mume wangu.
Usinajifanya mwanaume, tunafanana mimi na wewe mundani. Na ushasema kabisa kwamba tutaoneshana mundani. Sasa mimi nataka tuoneshane. Cha kufanya, kaniandalie mwanangu huko, muogeshe, mvalishe vizuri, nitoke nayo.
Tayari ushamtafuta mwanamke, unataka ukamwoshe maziwa, sijui ampe mwanangu, si ndio hivyo mwanangu nini maziwa ya ovyo, ananyonya mama yake. Na kama labda ukitaka kunyonyesha umnyonyeshe wewe. Unaacho cha kumnyonyesha? Unaacho? Mnyonyeshe. Mnyonyeshe. Mbona usiku anahangaikaga anataka la kwangu lako alinyonye?
Mimi nitatoa pesa nitamnunulia maziwa mwanangu. Atanyonya na atashiba. Sitaki nitolee macho yako kama funza. Ndio hivyo nilivyokuambia.
Kwani mwanaume zipe zipe kumbe wewe? Ha! Mwanangu amchukue ndani ya kalimishikake. Kweli jamani kweli. Ah ah. Sio kweli.
Karibu kaka.
Asante sana. Sasa sikia dada yake.
Hai kaka, hata salamu.
Da, Aisha nimevurugwa hatari.
Kwa nini?
Uko poa lakini?
Mimi niko poa, karibu.
Sasa sikia, leo nipo tofauti kidogo, sawa eh? Niwekee mayai mawili pale.
Mayai mawili na nini tena kaka?
Nipe na tambi.
Tambi.
Nipe na mkate pale mama.
Mkate huu mkubwa.
Aniwekee tu ule mdogo maana leo nachukua vitu vingi kidogo. Si unajua zile.
Sasa mdogo labda hapo nikate ndio niko nilio.
Ah, niwekee tu sijui half cake zile.
Basi nikupe hizi keki.
Basi niwekee hizo. Maana zinafaa sana kwa chai hizi.
Haya, poa, karibu.
Pia utaniwekea na hiyo juisi ya embe hiyo.
Haya. Leo naona uko mtamu leo.
Da, kwa sababu ukipata hela inabidi uemee kabisa, si unajua Sasa sikia.
Unaagiza vizuri sana leo.
Nichukulie nayo maji ya buku.
Haya.
Kwa hiyo hapa inakuwa kama shilingi ngapi?
Hapa hapo jumla pana shilingi 4,000.
Basi niongeze na sabuni ya unga tumalize kabisa maana.
Sawa boss.
Hapo itakuwa tayari eh? Basi nifungashie kabisa kwenye mfuko. Si mfuko wa buku nao?
Mfuko wa buku. Wewe nikusaidie huwa 500.
Okay.
Naona ndo utaenea vitu vyako.
Sasa hapa mambo mazuri.
Ah, leo uko vizuri.
Ah, ukishaemea kabisa sasa tutakaye usumbufu. Si unajua tena kuonekana mtaani unatoka dukani. Ah, mimi sio mama ntilie. Si unajua zile?
Ni kweli. Shalo kama wewe.
Kawaida. Shilingi ngapi hapo inakuwa?
Sawa, vipo tayari. 6,000, 7,000.
7,000 eh?
Yeah.
Nipe kabisa mzigo kwa hapa.
Hapana, nipe hela kwanza nikupe mzigo.
Sijali kuhusu hela, usijali.
Wewe umeagiza, mimi nimeshakuhudumia vitu vyote nimeshaviweka hapa. Yaani hapo tatizo ni wewe tu kunipa hela na kukukabidhi mzigo wako.
Ndio maana nikakwambia nipatie nikupe hela yako.
Kaka, mbona kama tunashindwa kuelewana Kiswahili?
Sasa mimi si nimeweka mfuko wa nyuma. Mama, si tunaweka mbali kidogo, si unajua zile?
Sawa sawa.
Nguo za kazi hizi.
Ni kweli. Vipi tena?
Subiri, usijali.
Vipi kakaangu? Mbona umeishiwa pozi?
Sasa sikia. Sikia Aisha, nikwambie. Samani kidogo. Inawezekana kuna sehemu nilipitia, inawezekana hela nimeangusha. Hilo usijali. Nipatie hivyo vitu, baadaye nitakuletea hela yako.
Hapana. Yaani umekuja kwa mbwembwe na salamu pia ukashindwa kunisalimia, alafu tena unaniambia huna hela mfukoni.
Kwani mimi uniamini?
Uaminifu ni sawa upo, lakini bila hela mimi siwezi kukupa mzigo wangu kwa sababu wewe una madeni hapa.
Wewe
Hapo wenyewe nilikuwa nakuhudumia kwa kuwa ulisema una njaa, nikaona nikuhudumie kwanza, lakini kwa kuwa umesema tena eti huna hela tena, siwezi kukupa na kati hapo una madeni.
saidia.
Una madeni kibao hapa, mimi nakudai ndugu yangu, nakuvumilia tu. Kwa nini unafanya hivyo? Hii ni biashara, mzunguko wenyewe ni mdogo huu. Yaani kwa leo utanisamehe bure.
Sawa.
Wewe nenda tu.
Sawa.
Sawa, nenda. Mbona aga sana?
Haya bwana.
Wewe nenda. Yaani wateja wengine jamani. Mnakuja kwa kujiamini alafu hamna hela.
Kitete. Ulivikala yani uvikao macho yote milegea ndugu yangu vipi?
Mimi namwangalia yule mshamba pale. Yaani huyu dogo anatuchukuliaje yani?
Yaani umeamua kuonesha dharau zote umeshindwa, dharau zote umeshindwa kweli kutufanyia dharau za kinamna kweli sisi umetufanya sisi na watoto wa kike kweli wewe.
Huyu mimi nakwambia huyu hatuzoea huyu. Huyu hatuzoea. Huyu tukiendelea kumchekea huyu hatuzoea.
Dharau gani hizi wewe?
Wewe unatuzoea vibaya. Sasa mimi nakwambiaje? Huyu tukiendelea dharau yake hatuzoea. Sasa sikiliza. Mwanaume nakwambia mimi nampata nenda kumchapa vibaya kule kule. Haiwezekani sisi tuko hapa anafanya ule si ujinga ule.
Kitete ukifanya hivi tu umekufa ndugu yangu. Sasa sio huruma ndugu yangu.
Mwanangu ona huruma.
Ngoja, yule na dawa yake hii moja tu. Ukienda kule atakupiga vibao mpaka unakufa.
Jamani. Sasa mimi nahusika vipi kwenye ugomvi wenu?
Alafu wewe ndo kaa kimya kabisa.
Wewe ndio ukoma kabisa, usiongee chochote maana nitakupiga vibao visivyokuwa na idadi. Sasa hivi mpumbavu. Kitete yupo kwenye target.
Wewe Jadu, acha utoto, acha utoto.
Yupo kwenye target.
Sikiliza.
Oya, mimi nakuja kumchukua mama mtu wangu. Maana mimi mwenyewe nimemiss balaa. Toka jana hapa nimempakia mkongo lakini naona mtu mwenyewe afiki, kumbe mmemteka nyie. Mimi nakuja kweli kumchukua.
Unataka kweli? Njoo. Tukupiga ngumi moja hiyo nitakubala lua ngumi utaamini.
Mimi nakuja.
Baby sikiliza. Nakupa hiyo. Nenda kajimalize. Alafu mimi nitajua huko nitakujaje. Mimi si mtaka kuniteka. Haya, twendeni.
Hello. We.
Jadu. Watoto kama Milola niko naishi nao.
Kweli?
Sasa sikiliza. Unaanza naanza?
Naanza.
Ah, wewe tulia, Milola mbele, Milola na nini nyuma tena.
Ndugu yangu nanigeuka hivi hivi.
Usaizi.
Unaenda wapi? Wechula. Wechula. Sikilize nikwambie. Au mabwana zako wamemng'ang'ania demu wangu toka jana. Na kila nikiwaambia wamwachilia hawataki. Kama unataka kwenda kwa mabwana zako, tafuta njia nyingine.
Ugomvi wako na wale unanihusu nini mimi? Mmegombana nyinyi, sio mimi. Kwa hiyo niruhusu hapo nipite nikafanye mambo yangu nirudi kwetu.
Kumbe wewe demu jeuri eh? Na kuelekeza kistaarabu hutaki kabisa kunielewa, si ndio hivyo? Sasa basi, wewe hautaondoka hapa. Utakaa hapa hapa. Mimi kajua nitakuelekeza uondoke zako, unaendelea kuniletea mdomo. Onye mbwa! Demu wenu ninaye na ninatamba naye, mkitaka hivyo nileteni demu wangu, niwape demu wenu. Na wewe nitakufanya kama mke wangu. Utapika na nitakukula na wewe.